Bwana, mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans umekamilika ambapo Yanga ameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likiweka kimiani na Feisal Salum Toto mnamo dakika ya 25, ikiwa ni makosa ambayo yalifanywa na viungo wa Simba niseme viungo wa Simba hadi Feisal Salum akadribu mpira kama mara tatu hivi na kuweza kuweka mpira wavuni. Dakika ya 25 kupitia kwa Feisal Salum Toto ameweza kuiandikia Dar es Salaam Young Africans bao la ushindi, ambapo hadi dakika 90 ndo mambo yalivyo hivyo. Kwa hiyo Yanga anafanikiwa kuingia kwenye hatua ya fainali, ambapo sasa kumbuka bingwa mtetezi alikuwa ni Simba. Kwa hiyo mtani sasa yeye ndo anaingia. Kwa upande wa matokeo ya mchezo mwingine kati ya Azam bado sijayapata na nitakusogezea, lakini kubwa zaidi ni kwamba ufahamu tu hivyo kwamba tayari Yanga anafika hatua ya fainali na bao la Feisal Salum Toto. Mambo alikuwa ni vipi? Ni kwamba Kibu Dennis aliweza kuumia, Kibwana Shomari aliweza kuumia pia, ndio hivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo mpira umekamilika dakika 90 kutoka kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza, na Yanga anarudi sasa kuendelea tu na kumalizia ratiba, lakini pia hali kadhalika Yanga kurudi kumalizia zile ratiba za NBCPremierLeague. Kumbuka imesalia michezo minne hadi hivi sasa ili ligi iweze kukamilika. Kubwa zaidi kuendelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, lakini pia nikukumbushe tu labda kwa upande wa vikosi leo kwa upande wa Simba alikuwa Beno Kakolanya, Jimison Mwanuke, Mohamed Hussein, Joshua Onyango, Enoch Inonga, Tadeo Lwanga, Sadio Kanouté, Pape Ousmane Sakho, Chris Mugalu, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis. Kwa upande wa substitution alikuwepo Manula, Ali Salim, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Rally Bwalya na Kagere, pia usimsahau Mugalu. Kwa upande wa Yanga wao kwa upande wa kikosi chao leo walianza na Diarra, lakini pia Juma Shaban, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Sure Boy, Faisal Salum, Ritia Makambo na Fiston Mayele. Kwa upande wa substitution alikuwepo Msheri, lakini pia Baka, Paulo Godfrey, Zawadi Mauya, Deus Kaseke, Jesus Moloko, Farid Musa, Ushindi, lakini pia na Ngushi. Hicho ndo kikosi cha Yanga. Kwa hiyo dakika 90 zimeamua kwamba Yanga anaenda hatua ya fainali. Basi nami niseme kufikia hapo sina la ziada. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.